Mimi pia nimemwambia msisahau comment, subscribe and share.
Safi mzee, vipi?
Sauti mwanangu, mbona uko chini sana?
Nipo mzee, nipo.
Uko fiti?
Uko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Wananiita Kibwex Comedy.
Kibwex Comedy.
Eh, yani hapo nikwambie tu ukweli mzee. Hilo jina hujawahi kulisikia mahali popote.
Hebu rudia jina, rudia jina mwanangu.
Kibwex.
Sauti yako iko chini, sauti iko chini.
Kibwex Comedy.
Kibwex.
Yeah.
Unajua Kibwex? Kibwex nilikuwa nafikiria. Unajua kuna mtaa fulani kama uenda Nairobi inaitwa Kibwezi.
Yes.
Ni hiyo?
Ah, so hiyo.
Hebu tuambie Kibwex inamaanisha nini mwanangu?
Hiyo Kibwex ukisha Google pale, sio?
Aha.
Kwa sababu nataka kutafuta maana yake.
Eh, ndio.
Bali ukishaandika Kibwex pale inakuletea video zangu.
Wacha.
Eh, kwa hiyo maana Kibwex ni mimi mwenyewe.
Kwa hivyo haileti kitu zingine, ni Kibwex inaleta video zako.
Inaleta video zangu mimi. Yeah.
Eh, bwana inafurahisha sana boss yangu. Jina lako kamili kabisa?
Majina yangu naitwa Baraka.
Baraka.
Yeah.
Baraka nani?
Baraka Charo.
Baraka Charo.
Yeah.
Ah. Charo we Charo. Unatokea sehemu gani mwanangu?
Natokea sehemu za Malindi mie.
Malindi. Sio mbuzi wengi.
Ah, Sio mbuzi.
Sio mbuzi wengi. Mzee, mbona mbuzi wengi mzee?
Ah, si mbona mbuzi wengi.
Eh, bwana msikilizaji, nafurahisha sana. Niko na mtu ambaye anakupatia burudani la uchekeshaji. Ah, lakini nina kiherehere mwanangu. Hebu tuambie burudani lako liko aina gani mwanangu?
Mimi burudani langu liko kuchekesha, kuchekesha ni comedy.
Comedy.
Yeah.
Ehe. Hebu niangalie vile niko.
Kuangalia.
Hebu ni hebu nichekeshe, nichekeshe.
Ah,
Eh.
kwanza kuna video aina tofauti huwa nafanya.
Eh. Aha.
Nategemea nacheza karakta gani.
Aha.
Yeah. Kuna karakta ya uganga huwa nacheza na kuna baadhi ya karakta zingine pia huwa nacheza, lakini sana sana watu wananitambulisha kwa sababu ya karakta ya uganga, kwa sababu first video nafanya content nilifanya ya uganga.
Karakta ya uganga.
Yeah.
Hebu chukulia kuna mwanangu hapa anaitwa Mboko. Hebu chukulia Mboko amekuja kwako. Amekuja kwako yani kwa mganga.
Mganga, mimi nimefika bwana. Kuna dem moja yani hapa ananisumbua kishenzi, alafu mtoto mzuri. Yani hata sijui nifanyeje yani.
Ngoja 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 Mboko set mic. Ngoja Mboko set mic. Ngoja kwanza set mic.
Kaa hapa ndio nataka
Mimi pia nimemwambia msisahau comment, subscribe and share.
Kutoka kwa kundi la Brethren Singers, mtu wangu, kama kawaida, bado tunaendelea na burudani. Tulikuwa na mwanangu, tulikuwa tumefikia mahali kwanza kwa nini ukaamua burudani la uchekeshaji mwanangu?
Burudani la uchekeshaji nilianza, tuseme nilianza tukia niko shule, lakini sikuwa najua kama nachekesha.
Ulijuaje unachekesha mwanangu?
Kwanza mimi nilikuwa mwandishi mzuri sana wa insha. Nilikuwa nikitumia sana misamiati. Sasa na pia kuna time marafiki zangu nilikuwa tukiwa darasani, kuna venye huwa naweza fanya vituko alafu baadaye unakuta wanacheka. Yaani kitu cha yaani mwalimu anaweza kuwa yuko pale. Ushaelewa? Yuko pale anafundisha, lakini sasa mimi nikaongea neno la kijinga, watu wakacheka mpaka yule mwalimu ile nguvu ya kunitandika akakosa. Ushaelewa hicho kitu?
Ukajua mwanangu una kipaji.
Sasa nikaendelea nikaendelea hivyo hivyo, sasa sikuja kuijua mapema. Lakini sasa baada ya kuwa sasa kadri maisha yanakwenda vile unaishi na watu tofauti tofauti Na pia unaangalia angalia baadhi ya wenzako wanafanya vitu, pia nao unafikia time unajaribu sasa unasema "Mbona mimi kama nikiandika content hivi nikifanya hii sina inaweza nini inaweza ikanini watu wakanichukulia kama kuna kitu nimefanya."
True.
Katika ile hali ya kujaribu jaribu nikaja nikaandika comedy ya kwanza, na nilivyoifanya nilivyoposti watu pia wakaipenda, ndo wakaanza kwamba wakacomment kwamba kijana endelea hivyo hivyo, kuna kitu yeah.
So hizi komedi zako unaandikaga script ya kuchekesha ama inakujanga tu vum vum?
Huwa inakuja kwanza.
Okay.
Kisha alafu ndo naandika kwa sababu wajua ishakuja. Inakuja tu juu juu, lakini sasa once ukianza kuiandika kuna vitu fulani huwa kama una gain hivi. Maanake huwa naandika alafu kisha nafanyia mazoezi. Katika kufanya mazoezi pia kuna vitu huwa na gain.
Ushafanya show ya uchekeshaji labda kwenye mbele ya umati?
Sijafanya kiukweli. Sijafanya, lakini napenda sana iwe nafanya.
Okay.
Yeah.
Na unapoandika ama unapofanya uchekeshaji, ni vitu gani ambavyo wewe unazingatia mwanangu?
Kwanza huwa nazingatia sana mazingira. Yaani tuseme, yani waona kulingana na mazingira niko. Naweza toa content kulingana na mahali niko na vitu venye viko. Sijui labda kuzingatia, labda unamaanisha kuzingatia nini?
Yaani kuna vitu fulani, kuna vitu fulani. Mfano kama mimi nikisema ningekuwa msanii wa kuimba, ningekuwa labda nazingatia vina, ningekuwa nazingatia tanakali za sauti. Umenielewa? So wewe unapochekesha mtu, unapopewa nafasi ya uchekeshe watu, kuna vitu gani ambazo unazingatia ambazo unajua kabisa hizi nikizifanya huyu jamaa atacheka hata kama alikuwa na stress?
Kwanza huwa namwangalia kwanza. Namwangalia. Kisha mwangalia hivi, kuna venye mimi mwenyewe kuna vitu nita apply na naamini kabisa lazima atacheka. Yeah. Nategemea na mtu mwenyewe vile nikimwangalia, najua nikimwambia hivi. Hata kama na stress zake yeye atarudi sawa tu.
Aha. Kabla nikupatie mtihani ule ulikuwa tufanye na mwanangu huyu.
Yeah.
Kuna macomedians ambao wanafanya sana sana kwa TV na radio.
Yeah.
Wacha nikupatie mfano mzuri wa mchekeshaji ambaye amekuwa kidumu sana kwa radio kuliko TV. Mfano Inspector Mwala.
Mwala, yeah.
Unahisi uchekeshaji wako ni kama ule wa Inspector Mwala ama wako una utofauti fulani?
Wangu una tofauti kidogo kwa sababu mimi huwa tofauti iko. Kwanza kuna lugha pia. Yeye ni Mbara, mimi ni Mpwani. Kwa kuna venye Wabara wanamuelewa kiupande wake na mimi pia watu wetu wa Pwani pia kuna venye huwa wananielewa.
Okay. Labda uchekeshaji wako. Mfano ungekuwa ni kazi unatafuta. Umenielewa?
Yeah.
Ungetafuta kazi ya kufanya uchekeshaji kwa redio ama ungetafuta uchekeshaji wa TV kulingana na ule uchekeshaji wako?
Kote kote mimi naona naweza fit. Yeah.
Ama stand up comedy. Stand up comedy pia ni biashara. Ile kama kina Churchill.
Si ndio?
Na ile ikijipa ile ndio tumewaona wale akina nani, akina Mwalimu Recho, tumeona akina Profesa na wale wengine wote. Anaitwaje huyu Mkamba wa kwetu ambaye sasa hivi amesimama upande wa mihadarati?
Kanaitwa kajamaa kachipukizi kale.
Chipukizi. So stand up comedy pia inakuwaga na nguvu yake. So ukiongeza redio na TV pia kuna stand up comedy. Na pia online yake kama yeye anaweza simama kama yeye online na akafanya vizuri sana.
Okay.
So sijui wapi anapendelea zaidi.
Stand up comedy pia ni nzuri. Ukipanga fresh mfumo wako fresh, unajua ukiingia stage pale kuna vitu wewe mwenyewe utafuatilia mpaka mwisho wa siku. Lazima utachekesha. Ni mpangilio yako tu pale. Maanake kuongelea mtu mpaka acheke si kitu kirahisi.
Ah, si rahisi.
Si rahisi.
Unaweza dondosha.
Mtu anaweza kuja pale amenuna na stress zake.
Hata mimi nimepiga tatu, bao tatu, bao tatu, alafu getoni sielewani nini madam pia kidogo kule nako nimeblokiwa maskani. Alafu hiyo nichekeshe hivi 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 hivi.
Huwa sio rahisi. Huwa sio rahisi mwanzo comedian kupanda stage aangushe kicheko fulani ama atengeze story fulani ya kuchekesha alafu watu wakose kucheka. Huwa inamtatiza sana.
Yeah.
Alafu kuna wale anaweza angusha kitu ikawa kiko complicated, watu wakacheka baada ya sekunde kama 5 hivi. Ndio watu wanaangua kitu, ndio imedigest ikaferment, ndio ikaleta, ah, kumbe walikuwa wanamaanisha hivi. So yeah, huwa si rahisi.
Sana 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 stand up comedy huwa kicheko kinakuja sana mwisho kama anamaliza, yeah.
Mwisho.
Kama ushawahi kugundua hiyo. Ile mwisho mwisho kabisa kama ndo anamaliza anapeana mic, ndo hapo ndo kicheko huwa kinakuja kwa wingi sana.
Kwa hiyo umesema unaweza Kuchekesha, kuact kama mganga.
Yeah.
Tulikuwa tumesemaje? Mwanangu amefika kwako sasa.
Mimi hata nataka tu kwa sababu muda pengine umesonga. Nataka utuchekeshe.
Sasa wewe umekuja na shida kama mganga, si una nani mteja una shida ya mke wako, si ndio? Sio ukiongea kitu kama hicho. Mke wako ana shida gani labda?
Hanitaki.
Lakini wewe unampenda.
Ndio.
Sasa hilo ni jambo dogo sana. Hapo cha kufanya mimi nitakupatia dawa, lakini utamleta kwanza mke wako. Ushanielewa? Hizo dawa itawapatia wote wawili.
Ndio.
Lakini wewe nitakupatia kivyako hiyo dawa na mke wako pia nitampatia kivyake. Yaani kumaanisha kwamba wewe utaenda kupaka ile dawa kando na mimi nitabaki na mke wako dawa
Si dawa, mimi ndo nimekufuata, dawa unanipa nikapatie mke wangu.
Sasa
mimi nitamletaje kwako wakati mimi najua mimi nataka uniagulie mke wangu?
Sasa shida inaweza kuwa ni wewe ama ni yeye, ndio maana nawapatia nyote dawa. Kumaanisha kwamba wewe utachukua dawa utaenda kando kujipaka na huyu mke wako pia nitampatia dawa atajipaka
Nitampaka mwenyewe sasa.
Sasa ukimpaka mwenyewe wewe inaweza isishike. Kwa sababu mimi ndo mganga.
Kwa nini mimi usinipake unipatie yangu nikajipake mwenyewe?
Sasa wewe utajipaka mwenyewe nani bibi yako. Sasa unajua wanawake kuna venye huwa tunawapaka sisi kama waganga.
Kipididi, kina Pididi kuna vile mnavyowapaka kina Pididi.
Umeona tabia za waganga hizo.
Cheki, unaenda individually na shemeji individually. Usijui unaelewa?
Hapo itakuwa sijaelewana.
Wewe ulizia kwanza.
Ona swala kama hilo. Yaani kwa mfano wewe uchukue dawa ukapake kivyako alafu na wife pia nibaki naye nimpake mimi. Sasa hapo ndo dawa wewe inashika na hiyo shida haitawahi kutokea tena.
Wewe cheki bro, wewe nenda acha wife wako.
Wewe jaribu tu alafu utakuja kunishukuru baadaye.
Atakuwa ashapata dawa.
Hiyo dawa itakuwa imeshika mzee.
Cheki, wewe ishia, usiwache wife hapa.
Wife watengenezwe dawa.
Na hakuna kitu chochote kitamdhuru, maana kuna mizimu inalinda pia. Kwa hiyo tofauti na yani usiwe na wasiwasi yani.
Lakini are you sure mganga, wewe mganga, wewe mganga.
Uganga wake nishauona.
Wewe mganga wewe.
Uganga wake nishauona.
Katika lakini niulize katika comedy ni stance gani uliwahi kumake ikawapatia watu, yani ika stand out kuliko zote?
Zipo nyingi
ila tutafutie moja tupigie.
Ya kwanza pia ile ilipendwa. Maanake kuna kisa fulani nilikiandika hivi na nikafikiria kabisa kuna hichi nikikitoa watu watakipenda, na kweli watu wakakipenda. Kwa hiyo zipo kibao, lakini sasa kuna hiyo ya kwanza, halafu kuna nyingine pia. Hizo kuna kama mbili hivi za kiganga walizipenda sana, mbili ama tatu. Kuna nyingine hii latest, kuna nyingine ya katikati na kuna ile ya mwanzo kabisa. Walizipenda sana. Sasa mimi nilivyoona kiupande wa uganga pia naona kama walinipenda, ndo sasa naweza piga, lakini sasa mwisho wa siku nikafikiria da, ngoja niachie tena ya uganga ili watu manake ni kama jina limeshashika.
Tupigie moja sasa katika zile zote ambazo ni kali zaidi.
Tupigie moja Tupigie moja kama 30 seconds hivi.
Sasa hapo tuseme labda ndugu yangu nani Kombo
Kombo. Ama Mboko ya.
Mboko.
Mboko amekuja kama na wife wake hivyo. Ana shida kama ya kupata mtoto vile, ushaelewa? Sasa mimi kama mganga sasa takuja pale, lakini sasa ile shida mimi itakuwa kama siwezi, lakini kuna kama mzazi wangu mizimu, lakini sio mzazi wangu mwenyewe. Mzazi wangu hiyo ndo shughuli ambayo anaiweza, ushaelewa? Sasa mimi nitamleta mzazi wangu ili kumtatua ile shida. Sasa ndo namleta sasa huyo mzazi sasa. Sasa katika ile kuileta sasa ndo mashetani anapaa Na inakuja ile ya habari zenu, mko salama?
Hapana.
Sasa mizimu imesikia jambo lenu, nataka kutatua jambo lenu. Kwa hiyo mtaleta kitu ambacho watakuitisha. Mtaleta boksi nzima ya unga wa ngano na unga wa sima, sukari, spageti na uto. Kwa hiyo ndo mizimu ipate kupata nguvu ndo iweze kushughulikia jambo lenu. Sasa ndo sasa hapo ndo mzazi ashasema hapo kwamba Sasa si ndo unataka kutatua jambo lako au?
Shopping.
Sasa kama hutaki sasa shida haitaondoka mzee. Kwa hiyo ukileta hivyo vitu ina maana shida itaondoka.
Shida itaondoka.
Na watu pia watakula, ushaelewa?
We.
You know, I Understand with the same modern comedy, sana sana ukiangalia ma content creators, utapata there's a form of editing videos.
We janja.
So naelewa kuna taratibu katika kutengeneza content na za uchekeshaji kwa wakati huu. So maybe sitakuwa mwingi wa maneno and I think, bro, yeah, you are doing great. You are doing great. Yeah.
Shukrani.
Kwa haraka haraka, kwa sababu tumebaki na less than 2 minutes.
Yeah.
YouTube channel yako, msikilizaji ambaye anataka kukusapoti anakupataje?
Mafansi mwenye anataka kunisapoti, mwenye anasikia hii sauti, Kibwex Comedy hapa. Unaingia pale YouTube, una search Kibwex Comedy, Kibwex Comedy, Comedy, Kibwex Comedy.
Okay.
Unaingia pale utapata video kibao pale, una watch, una subscribe pale, una like, una comment na pia una share. Yeah, mimi ni underground ambaye naamini kabisa nina uwezo mkubwa na nikipata support vizuri naona nikifanya vitu vikubwa sana.
10 seconds, ongea na timu yako, shukuru timu yako.
Yeah, mafans nawashukuru sana kwa sababu hata nisingeweza kufika hapa, niko Radio Kaya hapa, najua Radio Kaya ndo nyumbani bwana. Kwa hiyo nawaomba mafansi na mzidishe support, mnisupport, naamini kabisa sitawaangusha. Yeah, sitawaangusha. Nitawafanyia vitu ambavyo mnapenda.
Mimi mwanangu nahisi ni kama awamu inayokuja angepata kama dakika mbili tatu tu, tukapata content zaidi kutoka kwake.
Au sio?
Tuna lisaa limoja limebaki. Though tuna kura tunafaa kuhesabu. Lakini kama dakika 5 hivi za awamu inayokuja tupate viwili vitatu vi content alafu ndio tumwachilie.
Sawa. Haya.
Hivi sasa.
Unajua nafikiria nini?
Utaiwekaje sasa na huku zimetoka?
Nini?
Si saa 6.
Ah! Niache. Mimi basi najua ni saa 5.
Ah, ni saa 6. Acha tuiweka hivyo.
Ah, basi wewe. Wallahi mimi najua ni saa 5, tunajua bado wanawa hivi. Ah, sawa, haina noma. Haina noma. Sasa hivi ni ku refresh, refresh.
Na refresh na hazikuji.
Ah, refresh kuchelewa. Nilikuwa na refresh kabla.
Utafanyaje sasa?
Mshtue boss. Mwambie aziweke tena.
Niambie sasa hivi.
Ah, basi.
Zimeingia sasa hivi.
Ah, basi mimi katika akili yangu najua kuna wanawa.
Zimeingia za saa 7 sasa.
Kwa saa 7. Hakuna mix.